Juni 16 mwaka 2021, kesi inayomkabili mfanyabiashara wa kampuni ya IPTL Harbinder Seth anayedaiwa kukabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi imeanza kuunguruma muda huu katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, huku sasa hivi wakiendelea na zoezi la usikilizwaji wa shauri hilo baada ya siku kadhaa upande wa jamhuri kueleza kuwa maombi ya barua yake ya pre bargain na mkurugenzi wa mashtaka yamepokelewa. Endelea kwa karibu na Global TV, kuna mengi ambayo utayasikia kutoka kwetu kuhusiana na kesi hii. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Aliye nyuma ya kamera ni Dennis Mtima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.